What's up, what's up, what's up guys, manze tuko ndani ya Vlogs 254 na tulisema hapa tuko wapi? Vlogs 254.
254.
Yeah, manze kama huja subscribe, manze kama huja share, shauri yako man. We are about to start this thing manze, tuko hapa na podcast noma sana.
Na wallahi.
Yeah, niko na ma guys wangu mnaona hapa kwa cameraman.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Yeah, kila mtu atasema tu jina. Tukiendanga tunaanza hiyo kona.
I go by the name Prince, your boy here, your DJ here. Welcome to Vlogs 254.
Welcome man.
So my name is Job Mo, Vlogs 254.
Wagwan, wagwan, wadau. My name is Cultures. Kila social media pale hivyo nipate kama Cultures pia.
Cultures, manze mimi naitwa Mwalimu Pinto, the only teacher, broke teacher.
Unafunzanga nini faida? Naitwa Pokovaju pale.
Education.
Sex education.
At what?
Kwa intercourse.
Jina ni Pokovaju at all social media unipate at Pokovaju pale TikTok, IG, niko kila pahali.
Yeah, manze hii nayo kila mtu ata enjoy guys. Sasa wadau manze, mnaona venye wiki imekuwa, station ya Kenya venye imekuwa man.
Yeah.
Unaona?
Sasa kuna hii story shit like kila mtu uko na dream ya kwanza YouTube channel. But kuna huyu msee anaitwa Cristiano Ronaldo manze.
Oh yeah.
Wagwan.
No man.
Ameanza YouTube channel just from nowhere in one day
One day manze.
Moja.
manze like
But it's not a surprise. We all know that Cristiano Ronaldo is the GOAT.
Ah, uongo.
We all know that.
Ah,
So this didn't come as a surprise manze.
I know it,
Yani umse anakuanga best on and off the field tu yani.
Shit.
wewe usiona Messi?
Angalia kwa social media zake.
Usiona Messi.
Listen, listen.
Yeah.
Sikatai Messi ako sawa but hazifikia kiwango ya Cristiano Ronaldo. Is the GOAT.
Lakini Messi ndio coach.
Tukubaliane tu. Cristiano is the GOAT, right?
Azi.
Tukubaliane tu Cristiano ndo mnoma on and off the field.
Sasa acha nikuulize.
Messi tukiangalia nini yake ya YouTube.
Nini yo?
Account yake.
Okay, nikuulize, acha nikuulize.
Angalia hapo hivyo.
Okay. Sasa hapa kuna talents mbili. Kuna content creation na kuna kwa field. Una feel aje manze? Sasa sisi wenye tuko na talent kwa content creation tuna struggle. Sasa hii Vlogs 254 hata tujafika punch subscribers manze Vlogs 254.
Manze kupata hadi ma YouTube manze.
Na sasa huyu msee talent yake ni grao,
Haijafika.
Manze
ashapiga nini?
Ako on and off the field. Yani umse ako multi talented.
kila kitu anataka kuchukua.
Akianzisha kitu lazima igo through. Unaona?
Nyo msee ni goat. Mzee msee ni goat.
Ni GOAT tu.
Mimi naitikia ni GOAT juu alikuwa Manchester tu.
Tukubaliane, is the GOAT. Watu wa Man U, watu wa Man
But what I think is that unaona like as a footballer you una building a crowd huko chini.
Aha.
But I think this is a step up. I'm a step up to consolidate all his games nini na content so that aweze connect sana na mafans wake. Of which one of the biggest issue imesurprise watu wengi ni kwamba he is the first person within a day kuchukua nini golden.
Yeah, manze, golden. Within golden.
Sahi msee within
Within in 12 hours alikuwa ashapiga 10 million in subscribers.
Yeah.
sahi within a day akona 32.3 million subscribers.
Exactly, manze. Like it has never happened in the world.
Hiyo ni noma.
Hiyo ni surprise.
It has never. Uliona ya Mr Beast ilichukua 1 120 something nini days ndo ifike huko.
Hadi
Those are like 3 months over ndo ifike 1 million subscribers.
So do you think Cristiano Ronaldo atakuwa threat kwa Mr Beast?
Unaona? Mbaya sana,
Of course, of course.
ashakuwa
mbaya sana.
Ashakuwa threat by the way.
Hata si ati atakuwa threat, ashamtoa kwa nini, kwa
Like ashakuwa threat.
Na unajua Beast anagonganga 60 million in
ground, kwa mama.
Beast ako na nini?
a day.
Beast ako na subscribers wangapi sasa? But I think ndo the best, si ndio?
Around 300 million. Can you confirm?
Tunaweza angalia tu mbio mbio. Na sasa okay, wewe una feel kama Ronaldo nini Cristiano in one month atakuwa wapi? Kama in one day ako 32.
What I think is that unajua subscribers is something that is in a group pole pole. For example, you cannot subscribe twice.
Oh, wanaume manze
Exactly,
It's only one.
huwezi once tu.
exactly.
But unajua what the consistency yenye itadetermine kama hiyo channel yake ina grow is the followers. Je, chenye ana post hapo kwa that YouTube channel, is it quality? Atapata viewers. Mr Beast ame maintain kwa industry because akipost content watu wanaichangamkia kuview,
Wana view.
Mbaya mbaya sana.
inapiga tu 100,000 anapiga anapata views. But unajua we may be surprised amepata all those followers within a day, but upate viewership yake, si, pesa si ni viewership, upate
Eh,
Yeah, ukweli.
viewership yake iko chini.
Bado haijafikia nini?
hivyo tu.
So within a month uko na subscribers na una viewers.
Ako na subscribe lakini hana views by the way.
So within a month tutakuwa tunajua je, hii ni channel ina grow ama ni kitu ya kuhit na inarun.
But one.
But mimi kitu najua ni consistency. Unajua tena Mr Beast ako na content.
Yeah, exactly.
Yeah.
Yeah, mse ni
No.
Unaona?
Nataka kusema Cristiano hana content.
content creator huyo.
Anakuwa na content but sasa ndio ameanza channel, hatujui kama atakuwa consistent.
But then mse ako na content.
Already tumeona
Atakuwa anatuwekea hat-tricks
By the way, unaona in one day amepost 19 videos.
videos in one day.
19 videos.
In one day.
So meaning umse pia ako na content.
So he's hard working.
Anajituma. Like
In only
Hatukatai.
ni kitu alikuwa ame prepare anasema Acha nitengeneze kwanza stock.
24 hours, 19 videos.
Sasa nikiingia tu
Ya kupost.
Maybe unaweza jua
hivi ni kuziachilia kuziachilia.
But one thing you should not forget ni kwamba Cristiano Ronaldo anajulikana sababu ya nini? Ya mpira.
Ya mpira ukweli.
ya ball, of course.
If you look at those videos amepost hapo, kuna issue inafocus sana na mpira sana.
Za nini? Kweli. Bedhe kuna kidogo hapa naona anasema ma hat-tricks na nini.
So that's why I'm still critical. I think like I'm criticizing that channel in akizidi kupost things that are not football, watu wanamjua sababu ya football na ako goated sababu ya
Yeah, by that I lost.
Tunajua tu jua aha.
football. So akipost content si ya football, that means that is a
Atakuwa irrelevant.
Atakuwa irrelevant.
niche, yeah, good.
Yeah, exactly.
That atakuwa irrelevant. That is a niche anajaribu create for that content yenye haijakuwa kwa market, anajulikana nayo.
In the market, yeah. Sure.
But mimi niko na
But akipost football, I think followers wake hawatachoka hata kuview.
Ata continue vizuri sana.
Yeah.
Exactly.
But pia nimekam like kudiscover he's also the most followed on nini? On IG. Like I think mse
Kwanza
Gram.
tu ni goat.
kwanza je ameishi amekaa kaa
Senior, I started by saying that Cristiano Ronaldo is the GOAT.
Like
Everywhere.
On and off the field. Umse tu ako perfect. Yani tu akianzisha anything ina go through. Akianzisha whatever ina go through.
Ina succeed.
Ina succeed. Kwa Instagram bado ni yako mbele kuliko Instagram
Acha tu tuone.
Jina
yenyewe, ako na followers wengi kuliko Instagram yenyewe.
Eh, by the mse amebeat hadi Instagram.
Man, sinaona.
Like ameosha hadi Instagram.
Ako mbele, ako mbele.
lakini goat kidogo tu.
Ah.
But inaonekana
Good.
Wewe
Wewe.
unaamini Messi sana wewe.
mbuzi unaona tu ni wewe unaona tu mbuzi ya kuchinja.
Unaamini
Mafans wa Messi hatuwezi itikia Cristiano goat hapa.
Messi.
Haiwezi.
Sasa kuna hii story pia manze nini?
Lakini anakuwa hard working.
Kuna huyu mzae wetu man, tunamrespect. At some point tulikuwa tumefeel ni kama yeye ndo ameshikilia Gen Z, but Gen Z alisema tuko partless and
Oh.
Leaderless.
Baba man. Baba kuna hii kiti anataka man.
Kijana wa Western.
Anataka hii kiti ya chairmanship ya nini?
AU, African Union.
Ya AU. Eh, manze nyinyi mnafeel aje guys? Mimi naona ni kama ameuma nje already.
Acha
Nyinyi mnaona aje?
lakini mambo ya baba inakuanga hadi ngumu. Acha tungoje tu. Lakini venye kunaenda itabidi tu arudi tu atafute 2027 tu.
Yeah.
Wewe nyota imeenda.
In my own opinion, I think baba ako na chance ya kupata hii nini, hii kiti. Kwa sababu gani? Baba is the first nini. Yeye after Kenyatta si ni yeye prime minister wa pili Kenya mzima, sio?
Yeah, sure, the second prime minister.
Na umse ako recognized Afrika mzima kuwa he was a prime minister of Kenya. Na also during the regime of Uhuru alikuanga nini? Kwa AU,
But is it East Africa something?
Yeah.
Alikuwa amesimamia something in East Africa.
ambassador of what? Foreign affairs, eh? Sawa. So mse ako na chance, anajulikana AU yote.
Ni G kiplani hivi.
Ako na jina yake, ashajijengea foundation yake.
Nimesikia asubuhi like 19 countries already walikuwa wameconfirm kumsupport.
19
Support baba.
19
Yeah.
countries like in Africa tuko 50,
countries, African countries.
Is it 52 or 54?
50, 54 Africa.
Ilikuwa 5 in the morning. Ilikuwa 5 in the morning.
Wow.
Like now I don't know. You can confirm.
Lakini mi personally mi kusema ukweli mi si feel, yeah.
But mimi one thing I think hata mimi
Kwani ulikuwa mfili? Wewe mambo gani?
Like si feel
Okay,
Mambo gani?
where are you
no,
Mambo gani?
feeling?
acha niseme.
Why you gay?
Okay, coaches, kitu moja ni like it's one of our own. Hatuwezi mwachilia hivyo.
Exactly.
We can support anywhere.
Sure.
Ama mwenyewe mnaonaje?
Okay, we mbona una feel ana deserve?
Like ni one of ni ya Kenyan na mimi nikiwa Kenyan kama Gen Z na support su akiwa
Mbona msi amezeeka man?
Oh, so una support baba juu ni Kenya.
uko nje ana nini na support. Yeah, na support Kenya.
Kenya.
Ni Mkenya.
Na hiyo ndio stuff Gen Z hatutaki man.
Eh, manze.
Nataka msi ana deliver.
I think one of the things
Msi analeta result.
Baba ni msee mmoja ukimwambia afanye corruption hawezi.
Ni kweli.
Wewe unajua ajifanya corruption.
Atakwambia msee ana believe in democracy. Yeah. Ametufight all this time.
Sema hata mimi.
Kama haija give Kenya, acha tumsupport huko nje pia tuone kama anaweza.
One thing about this gentleman, he's a good guy, amejaribu kufightia good leadership.
Yeah.
But one of the things I sipendi ni hiyo compromise. Na akicompromise, he's the only beneficiary. Like angalia mpaka time wakati akina Moi. Jamaa anasumbua tu serikali, but akisumbua serikali hata kama wananchi at the end yeye ndiye ana benefit more na anasahau wananchi.
At the end of the end, yeah. Yeah, anaingia ndani yeah, sure. Service, sema ako service.
A good example,
Yeah. Wacha kuwa service baba, sisi tunakusupport.
Maybe that's where I was coming.
Yeah.
Sasa hapo hata ndio ulikuwa tunakaa niwaulize, okay, kama saa hii kuna hizi ma controversies ati sijui ODM iko kwa gava, haiko kwa gava, sijui watu wengine wanasema nini.
Unajua tu iko
Juzi tumeona kina Millicent wakisema, anaitwa Millicent au Badi, the Badi anaitwa nani?
Ubadi. Aitango John Mbadi.
John Mbadi.
John Mbadi.
Ah, kuna huyo madam fulani yeye anasema I'm a bad girl.
Oh, oh, Millicent Omanga.
Millicent Omanga.
Millicent akisema baba asisumbuliwe, asiulizwe swali ati kama ODM iko kwa nini. Hiyo ni issue na okay, wewe kusema ukweli unaona baba kama ako Ako kwa opposition kweli ama ako kwa gava already?
Mimi naona ka ashaingia kwa gava. Juu hakuna venye si uliona CS wote, CS wote wameelectiwa recently, si unaona walikuwa.
Sasa tutamtrust aje na uko AU na yeye ni bootlicker? Ni ODM.
Alafu sasa hata si ODM, heri ingechukua ODM lakini mtu wako chini.
Eh, by the way.
Sasa walichukua tu leaders wenye walikuwa wanaongoza saa hiyo.
Exactly. By the way. Kina namesake manze, namesake wako hadi
Sasa hiyo ni kutuambia nini?
Alafu
kina Oparanya.
Manze Wycliffe pale
on that, remember that Baba was in inaitwa Kenya what?
Kenya Kwanza. Ama gani?
That one yenye waliunda na kina Jubilee, hiyo chama ya kina Baba, Azimio.
Azimio. Eh, the Azimio coalition.
Azimio was formed by different parties. But if you look at wakati walisema broad based government, the leaders wenye walichaguliwa from the opposition walikuwa ODM.
Exactly.
Mmoja ni wa ODM.
Oh, hata ni wote.
That means it is like the ODM was ni ODM ilikuwa ina join the broad based government.
Actually ni wote. Joho nini?
Aha.
What happens to the other party? I thought it was consolidating everyone, the Azimio plus its party, at least tuchague kamoja hapa, mwingine hapa, mwingine hapa.
Wiper, KANU, whatever.
So I think these people are selfish and that's what unapata every time mpaka sahii kuna those fights, watu wanapigana because huyu jamaa amekuwa too selfish na ana reward only marafiki wake tu.
Exactly.
So mimi ukiniuliza, mimi si Azimio iko kwa government, ni ODM imeingia kwa kitanda, imeenda kulala na serikali.
Ni ODM.
Waenda wapigane vita.
Labda Azimio haina ama Azimio haina watu wengine.
Inapeana dogi.
Na Azimio wako nao, we
Labda hawana watu wengine wenye
Ah, Kalonzo, angalia manze,
have akina Kalonzo Musyoka, we have this.
No.
like na Martha Karua.
So mlikuwa mnataka CS Kalonzo?
Kidogo kidogo. I don't mean to compromise, but let me ask you this question, eh?
Yeah. Yeah. Sure.
Ukuwe served a plate of chicken na wewe umezoea kakideri daily kama Mkamba staple food, utachukua hii chakula ama utalenga?
Maybe wewe Mkamba utuambie tu. Si mimi ni Mkisii.
Okay, I'm asking. It's a rhetoric question, but I'm asking.
Yeah, hapo naendea kuku.
Eh?
Yeah, kama Mkenya,
Ukuwe served
To be honest.
kama Mkenya.
a plate of chicken na hapa pengine kuna kagitheri kako na kaugali hivi, utachukua gani?
Utaendea chicken.
This is the case with Joe na hawa members wengine wa ODM. Mi nimeambiwa you are a candidate, eh? Kuja, you are valid for this position in the government.
Government.
Mi sitakataa, pia mi nataka job, si ndio? And I'm able to do it. Si nitaenda tu ni grab the opportunity.
Yeah.
So sioni anything to be, kuna some point unafaa kuwa selfish with these chances. Opportunities mostly comes once in a lifetime. Si ndio? So una grab tu. Haujuangi, grab your opportunity.
Okay, was it fair basi kusema Azimio ni opposition yet baba alichukua tu nini?
Watu wake.
Watu wa ODM peke yake.
The first five.
The ODM only kwa include kwa nini?
The five disciples.
Niulize hivi, leo nimepewa nini hizi ma contract za gava, eh?
Sure.
Then I have a group of five friends, eh? Nitaachana na nyinyi kwanza nikachague watu wengine huko kwa soko?
So the point is baba is selfish.
Ah, nijibu kwanza. Ah, nijibu kwanza.
Yeah.
Unaelewa
Sitaendea watu kwa soko
hapa.
No, let me
huko hata kama tunajuana.
Utaendea
Nitaendelea my first circle.
wacha nikujibu.
Hata kama ni siasa.
Right now, Baba was not an ODM leader.
Was an
Ni Azimio leader.
Azimio. Yeah, sure.
Leader.
That means everyone was under him and that's why they supported him.
In Azimio was under in fact yeye ndo alikuwa flag bearer.
So he was supposed kuchagua hata kama even if amekuwa position tano, hata akipeana mbili achukue tatu, at least
Exactly.
Ape
Hizi
everybody is
Wiper.
mbili, Wiper moja na nyingine.
it is fair. But ukichukua yote urudishe in your backyard, that is selfish.
Yeah. That was so selfish by the way. That was so selfish. Yeah.
Wacha tuite, let's not call a spoon a spade a big spoon.
Yeah. Yeah. Let's call a spade a spade.
A spade is, yes.
That's good.
Yeah.
Wacha kuita big spoon.
It's a big spoon. Mimi nataka kuona it's a big spoon.
Of course.
Wow.
Bye.
So manze twende, nimesikia juzi Kenya kuna prison break manze.
Yeah.
Noma, noma.
Episode 7. Prison bwana. Tunajua vizuri Michael Scofield alikuwanga anatumia ujanja wake hadi kuchora zile manini ma escape plans huku kwa mwili hivi matatu nini.
The map, yeah. Penitentiary.
Mimi my question is, hawa wasee hawakuwa na hiyo akili, waliepaje kwa wewe ushaingia kwa ushaishikwa wewe ushaishikwa kwanza?
Unajua mimi nimesikia ati the cops were asleep.
Obviously.
Walikuwa wamelala
Wewe unasema
Hakuna, hakuna.
all that time.
na Gilgil, si alikuwa huko Gilgil. So Gilgil iko, I think niliona iko karibu na compound ya UN.
Yeah.
I think kuna ofisi za UN ziko huko. Na ofisi za UN zinakuwa one of the protected areas.
Sure. Yeah, exactly.
Yeah.
Like security ni tight.
So top tight.
Ni tight
Eh, manze.
So kwani walikuwa wamelala wote?
kutoka ile nchi ya bombing
Sasa
Ama
haiwezi.
hii ndio shida ya kunywa chai.
Stuff inakaa scripted.
Shida ya askari wanapenda kunywa chai sana. Wangekuwa wanaitisha hata kahawa. Sasa, but I think one thing with Kenyans is
naweka on.
So what happened?
Kenyans are very creative. You remember the other thing ya Thika, ya Money Heist?
Yeah,
Oh,
Yeah, the money
Remember
yeah, ile ya bana.
is.
Kenyans are very creative.
Hey, hawa watu walikuwa wameka script.
I think it's only that wanakosa opportunity. Na unapata like watu wengi wako kwa government hawana content, hawana idea, ni mandoazi tu wa kufuata tu venye wanaambiwa.
Ni kweli.
But ukikuja huko kwa ground, people wako creative sana.
Wow.
If that such a kind of a person anaweza fikiria that, imagine ukimpea a place like afanye kazi.
Kenyans are creative. Even here Prison Break.
Na Mse ni mse brilliant.
But the problem with hii case ya Prison Break, I think it is
Brilliant.
Mi hata msemeaje, mi hata msemeaje, hawa wasee walikuanga waliplaniwa tu wakaingia,
the government inajaribu ku ficha something, eh? Hiyo
Kwanza hata
hamwezi nitoa
sio yao.
Ni kufunguliwa
hapo.
ametumia
alifunguliwa.
Walifunguliwa hiyo mlango wakaambiwa, wagwa nimetoa ngapi?
Yeah.
Hata kama ni 100 Gs hivi wakati money talks, bullshit
Bedhe wanasemanga money talks. Yeah.
sio mzee ameshikwa I think last month.
walk. Eh?
Hata hatujakaa sana.
Hatujakaa sana,
I was nilikuwa
Unless ama ikiwa alikuwa na plan already.
alafu ati asha plus 13 others.
nasikiza one of the conspiracy theories alikuwa anasema ati huyu ni jamaa alikuwa hired, ati nilisikia mpaka your
Alikuwa na plan before ashikwe.
Ati haya, kwani tuko serial killer movies?
favorite guy your favorite guy ana hire mpaka bodyguard wake auze mahindi akuje sijui aseme ananunua mboga mahindi.
Bro,
Even that guy mama stima, ati ni mama
Noma sana.
Manze, uliona huyo mama
ati ana rent mama stima, anakuja anaona stima kwake, the same woman anaenda anampeleka kwingine.
anaona posho mill kwanza.
So one of the theories ilikuwa inasema this guy alikuwa akaambiwa kuna issue imetokea mahali, I want to hire you, tukushike wewe,
hebu hapo.
Na pesa ziko hapo.
tuseme wewe ndio ulifanya hii pesa ni hii. So wanasema wakati alishikwa alikuwa ni kama pesa yake, pesa ya serikali iliishia nguvu hapo, so ikabidi amejikata.
Utakaa ndani.
Akajitoa.
Bali nini iliishia akatoka tu. Na wangemuuliza hadi sasa yenyewe.
But logic
Manze, mmesikia Monday ni maandamano. Sijui kama mmesikia hiyo story.
Hiyo sijasikia.
Aya. Nini season 2 episode 1.
Manze.
So, by the way, on that hiyo
Ya Gen Z ama ya hizi za campus?
Ya teachers.
Oh, ya teachers.
maandamano ni mingi. Kuna ya
Yeah.
oh strike, yeah, wanasema
matatus,
Sure, by the
strike.
matatus pia wana strike Monday, walimu wana strike pia.
Hadi matatu.
on Monday.
JSS, your favorite finance minister huko alikuja akasema JSS nisiwadanganye nyinyi tu ni napkin, tunawatumia tu kupanguza tuingie 2025.
Morara Kebaso wanasukuma hiyo maneno pale TikTok mbaya sana.
Manzee nilimuona huyo mzee na yeye manzee it's worse.
Sahi, if there's one guy mwenye sahi everybody sahi anakasirika,
I think the situation manze imekuwa worse.
Lakini simuona hata
Kwa kweli everybody is angered.
ukiscroll tu TikTok unakasirika tu because of,
Yeah.
Lakini wewe ushaona makarao wakienda on strike? Like pale Machakos police station.
Acha nikwambie
Wakati ati hapana.
Ushaenda leo ukaambiwa wako strike?
kuna kitu inaitwa discipline, eh?
lakini I think ilikuwa 2018. Sijui kama ilikuwa 2018, 2017.
But hao unajua sasa ni wa D plus.
Kwa time walikuwa wamesema wata strike.
Wali strike, eh?
Lakini hawaku strike, walisema I think sijui ilikuwa 2017, 2016.
Mapolisi kutishia tu.
Ilikuwanga hiyo time.
Walisema usiku ati asubuhi wata strike. So ikifika asubuhi manzee walikuwa washaongezewa.
Na hiyo usiku walikuwa washaongezwa mshahara ya hiyo mwezi.
Hiyo ni sensitive.
Tuko August, waliongezwa mwezi ya hiyo August yote ikatumia.
Mbona tunakuwa ati ni madaktari na walimu every day and every day, every day?
Hakuna pesa.
Mzee ni hiyo ni kudharauriwa pia.
I think their grievances hazikuwa hard.
No, Kenya iko na do manze.
Kenya iko na pesa.
Kenya iko na pesa.
Juu ametukata kila kitu by the way.
Like, hey, Kenya iko na pesa man. Kenya
Why is it that teachers and doctors?
But I think one of the things yenye gava imefanya, I remember when I was growing up, kila mtu alikuwa anatamani, ukiona ukisikia mtu ni mwalimu unampea heshima yake.
Yes.
But nowadays government has made teachers to be devalued. As one of the teachers, even mimi na feel like unapata ukiwa as a student unashangaa utaambia
exactly. I know. Mtoto wa teacher.
Walimu.
mwanafunzi soma na bidii utakuwa nini, unashangaa utamadvise aje if everyone like huwezi mwambia soma ukuwe kama mimi because nateseka hapa nje.
Ai, mwenyewe anakataa. Hataki.
Huwezi mwambia soma ukuwe nini, anasema ndio huko.
Actually hadi kuna mse fulani alikuwa classmate wangu wa campus alikuwa anipigia story nini last week.
Itakuwa ngori sana.
So after tumegraduate na amepata job.
Yeah, oh.
So ni shule iko Shags. Sasa lazima akomboe hapo kwa ka center hivi.
Kwa hiyo area tu.
Sasa manze yeye like maisha imempiga design, hana curtain nini, amepata job na amenunua tu ka mattress analala chini.
Na ni mwalimu.
Ni mwalimu. So student wanapitia man wanaona manze mmoja analala chini, wanamuuliza man.
Yenyewe government inafaa iangalie walimu.
Msichana analalanga chini nini nini. Na sasa hata job ameitiwa ni cost na anapewa 17K per month.
It's bad.
It's bad by the way. Man, the situation sahi mwalimu ndo ametengeneza hata president manze.
Unajua mwalimu ni yako karibu na mwanafunzi, anafaa kuwa na motivate by the way. Ni yako hapo mama.
One of the things that pissed me off, kama kuna kitu ilini piss off ni kusikia airtime ya Wetangula ni around 25K.
Kila president
Mwalimu wa JSS mshahara ikikatwa anapata 17K. That means airtime ya Wetangula ni mingi kuliko mwalimu wa JSS.
Airtime
That means kuongea hao watu ni more important than watoto wa
ni muhimu kuliko mwalimu anafunza.
See, I think they were promised what under permanent basis.
our kids as citizens. Badi alikuja jana akasema hizo ni stories za jaba.
Akasema hiyo ni uongo tu, ni stori za jaba tu.
Jana
Jana alisema hizo ni stories za jaba.
Alisema kwanza tunawatumia kama napkins manze.
moto.
Nyinyi nataka mtufikishe hapa, nataka mtufikishe hapa
Napkins.
I think
2025.
You just want to achieve something.
hii project ya junior secondary education Ni project walishakula do.
Yeah, exactly. But it's a pure scam. It's a pure scam. Like tunafai
Unaona ile do inapeanwa na hii do
Hapo akapandisha
shikwe hivi manze.
walichukua World Bank na NMF, then walishakula, lakini lazima waweka structure kanaonyesha kwamba project ilishafanya.
Kuna kitu ina run. Exactly, man.
But of which hata mimi one thing I've been nimekuwa nikifikiria about this project ya JSS.
JSS.
One thing you know is that 2025 hakutakuwa na form 1. That means already government imeemploy in most of the schools imeemploy teachers that are supposed to teach four classes from 1 to form 4.
Imesha from 1
So next year without form 1, that means watakuwa na classes tatu. That means kutakuwa na so many teachers.
2 3.
So I think that their strategy, the reason hata bado alisema hivyo, their strategy ni kwamba watatoa one class maybe kwa JSS waipeleke wapi?
Fani.
To the senior secondary, because already kuna most of the staff.
Exactly.
So that, I think that's what they are doing. But right from the beginning, one of the things about this government nachukia ni kwamba walidanganya watu.
Kutakuwa na class ingine
If wakaajiri JSS, just imagine watu wanateseka huko nje.
tumetenga
JSS teachers are suffering for real. They have been teaching without even resources. There was a place nilikuwa nimeenda kutembea hivi nikishanisha macho. Watu wanateseka nje.
Yeah, Mwalimu Pinto is a graduate. Haisaka kuwa JSS.
Then unapata mshahara unalipwa ni kidogo sana.
Heri nijinyonge.
I think the government needs to be serious na even with the teachers, because these are the people training the future leaders.
manze.
Hii ni nini mnajaribu kuonyesha?
Bila Wakenya, bila
Let them be good role models.
Bila walimu manze,
walimu
Unajua hata ukiwa mwalimu huwezi jituma kama unafikiria like kama
hatuwezi na mahali.
yeah.
unakaa nyumbani, sijalipa rent. Sijui
Manze, pesa haitoshi.
Manze, like stress ni nyingi, stress ni nyingi
nataka nini, watoto wangu ni wagonjwa, uko na stress. How do you expect that teacher to deliver? Na unampea like every time anafikiria kuhusu nini, kuhusu pesa.
to the students. Yeah. Bills, ni bills.
Kabla asomeshe anafikiria venye ataenda kutafuta pesa zingine.
Exactly.
It's a bad situation, by the way. Sasa kuna history ya Wanjigi.
Wanjigi
Huyu msee kwani ni nani? Who is Wanjigi, by the way? Like Ruto anamfuata, Uhuru alikuwa anamfuata. Like kwani who is this guy?
na hawamshiki, umesahau hapo.
Why between?
Huyu jamani cartel. Huyu jamani, hii ni mambo ya town. Mambo ya town.
Mambo ya town.
Anafanya nini by the way?
Bana.
Ni wash gani?
Hawezi jua. Wako mambo ya town.
Kwani yeye ni nani anashinda hapa?
Yeye ni nani by the way?
Ati Wanjigi.
Like everybody is after Wanjigi.
Lakini sikia alikuwa na connection za contract za government.
Huyu msee anapewa ati beli yake ulicheki ni ya 10M.
Manze.
Anatoa ni kama it's like 50 bob note, anawaambia chukueni tu yani. Na anatoka hivyo hivyo within an hour kushikwa hivi, beli inatolewa, ashaachiliwa.
10M.
10M. Mbio mbaya.
Wanjigi ni mbaya, lakini sasa allegedly ilikuwa imesemekana
Huyu msee ni cartel.
Yeah.
Wanjigi huko 2013 2012 alikuwa na pesa.
Yeah.
So alikuwa na ile unapea madeni watu wako kwa government.
Yeah.
Then kabla wakulipe wanakuofa hizo contracts. Ka nilisikia Wanjigi alikuwa anajua mambo ya SGR 206.
But then nilisikia ndo alikuwa apatiwe nini?
Alifaa apewe,
SGR.
Imagine 206 SGR.
yeah, alifaa apewe hiyo contract akanyimwa. I
SGR ulikuwa unajua 206. 206 hata sikuwa najua shit.
Zi.
Ananunua shamba hapo akijua
Guy.
Lakini alikuwa already
SGR
Alikuwa anajua.
ashajua.
inapita hapo man.
Kwanza alikuwa kwa management ilikuwa inapanga.
So msee ni like ni ally wa Kibaki hivi ama ni nini?
Manze.
Like ni msee ndo amebeba Vision 2030.
Nika Wanjigi ilikuwa ka unaona time ya Saitoti. Saitoti siku na time amekuwa Minister of Defense huko tu kitu.
Yeah. Yeah.
So Wanjigi alikuwa rafiki yake sana.
Watu waite huko hivyo.
So yeye ni I think alimfunza hizo stuff. Akaingilia mambo ya defense. Nisikia aliingilia mambo ya defense huko.
Contract.
No wonder hizo alikuwa anapata hizo ma contract mingi mingi.
think Jimmy Wanjigi ni venye like unaona venye unaweza jiestablish as a businessman, you are in all fields. But your business, you are not
All rounded man.
Jack of all trades.
where small scale. Yeah, jack of all trades. Sasa wewe una deal na contract, big
Yeah,
Ye ako decentralized yani.
contracts za government. One of the issues with Jimmy Wanjigi ni kwamba wakati wa Uhuru, I think conspiracy theories zinasema alikuwa anataka, he was to be awarded according to some agreements.
Ana deal na kila kitu.
This is conspiracy theories. He was supposed to be awarded the contract ya kujenga SGR, something of that sort, eh?
Yeah.
But akarukwa. So that's when akaanza kusumbua serikali. Alianza kusumbua serikali wakati wa Uhuru.
Hapo ndo bitterness ilianza.
Walikataa kumpatia
That is the
Acha niwaulize hivi.
contract.
bitterness ilitoka hapo wakati wa Uhuru.
Na mlijua aje nyinyi?
Yeah.
Ale, so wewe ukipitia
Kwa Kenya unacheza na watu.
Yeah, hizi vitu like Kenya, hizi vitu ziko kwa public Kenya.
Mlijua aje? Mlijua aje? Wapi ndio mlijua aje?
Hizi vitu ziko kwa public.
Public business is our business.
our business.
Yeah, it's our business.
our business.
So during this time sasa wadu yao na Ruto, sijui what happened, but I think unaona si uchungu imeanza kuja hapo wakati wa Gen Z. So ikaanza kuwa allegedly ana fund Gen Z.
Anafund James by then nilisikia
Saa uadui ikaanza hapo. So kama business unajua
government inasema ndiye anafund.
Sasa history ya Gen Z wakisema we are not funded, we are not, ni Wanjigi kwa nini?
serikali, exactly, so allegedly ikakuwa hivyo. So akaanza kufuata na serikali, serikali ikaanza unajua serikali lazima kuwekelea makosa ndio
Kwanza
Yeah, okay.
wakuzime zime
serikali ilisema walipata gari ilikuwa na I think zilikuwa more than Hapo nje ya compound yake.
grenade or
Gari iko na grenade.
I think ilikuwa na
Gari yake huko. I think I saw a photo.
Zilikuwa six unlicensed guns, I think, na kitu kaa tu
Like huyu jamaa ana watu wanafanya kazi huko kwake, like the security people na watu wa nyumba management.
Mi venye naona government haingeweza kuweka evidence ndani ya nyumba juu ya security iko kwa ajili.
Wewe hebu goja kidogo. Goja kidogo.
Yeah.
Batman big security.
Msede nawaambia hata munitafute je mwezi niona.
Huyu msee alimanejaje kujificha kwa the same house yenye ilitafutwa hivyo?
Hiyo confidence manze.
Ulisikia wasee wenye walikuwa wanaingia?
Eh, niliona.
Walikuwa wanaingia ni kama ni kwa
Mchezo wa town.
Hii nakwambia hii ni town man.
movie pale hiyo bana. Ni kama ni six, umecheki six.
Hii ni town.
Walikuwa wanaingia ni kama ati
Manze hadi laser.
Ukiwa unaita nini?
Oh, manze.
maleza.
Unajua walikuwa wanaipatia hii kitu kwa inaitwa ako na nini kwa nyumba?
Anapiga ka left hivi, mwingine anapiga ka right.
Ati ako na
Nini?
Ati kibanka.
alikuwa anasema ako na banka.
Akona banka chini ya nyumba.
Ati natokelezea Mai Mai.
Ah, uongo.
Don't forget, this is not the first time. Even wakati wa Uhuru, alifanywa
Bidhaa imetafutwa. Alikuwa alikuwa
Alikuwa hivyo,
Na the bad thing ati wanamtafutanga like 30 minutes after kumaliza kumtafuta anakuja.
amevediwa. Na mpati.
Anatoa press conference
Exactly.
press conference.
kwanza.
Sana anatokanga wapi?
Anatoa press conference.
Mse ni mgori.
So now let's talk about
Man.
Lakini kama anajua hata yeye ni kama anajua what
nini? Bibi ya nini? Bibi ya Wanjigi. Mleno madam manze like two lines twaso. Bwana ni nini manze?
Simple.
Bwana ni
But very simple man.
Billionaire.
billionaire, like
Boy child.
Simple.
multi-billionaire.
Baya.
Boy child is for pressure hapa.
Lakini two lines ni twaso nini like ana smile smile kama siri ni Wakamba.
And that's ni kama siri ndio.
Siri ni Wakamba, Wakamba.
Siri ni Wakamba.
Lakini guys outside there wanafaa waanze
Adumamusi. Tuwe chonjo.
Kwa hivyo
wanafaa waanze
Walan.
Jimmy Wanjigi
example.
Bebe walan.
ametoa bondi ya pesa ngapi ndio akatoka ndani?
Chene.
10M.
10M.
General.
Like as if nothing has happened.
Na akaambia Ruto hiyo ni pesa ya kahawa.
Yeah.
Na kuharibu sana akaambia Ruto, "I'm coming for you."
Yeah,
Yeah, by the
Man, I'm
alimwambia hivyo
like
coming.
manzi.
who is this guy? Hey, anaambia mpaka president like I'm coming for you.
Do you remember wakati wa Mwakenya, wakati wa was it Gachagua? Akitoa Makenya akasema deep state is I think those are state capture.
Time ya nini? Yeah. Yeah, state capture. Yeah, state capture.
Yeah. I think those are the deep states that capture the state.
By the way ni deep state, tuona hatuwezi kataa.
Lazima
Hey, hiyo ni deep state.
Hatuwezi kataa. Nataka sasa tuingie mambo hii ingine yenye si politics sana na nini. Kuna mse manzi anasumbua internet. Anaweza kupiga kimonjo. Yaani
Kiki.
the kiss.
Naweza kumunju.
Mse wewe ametoka wapi? Like na how comes manze like anaseti kwa kamera hivi na atafutwe. Like kwa kamera kimonjo.
akimaliza hivyo unasikia tu kimunju.
Wewe nikuulize aje, si tuko kwa kamera, tuko kwa kamera.
Kwani hii system ina operate aje man? Yeah, tuko kwa menje.
Si tunaweza seti hapa. Watatujua aje?
Tutakujua.
Eh, tunakujua.
Utasikia tu tatu kwa hapo
No, the issue is
Utakujiwa man.
Kile right hapo kama kiwanjigi.
no, the issue is how can you prove ni hiki sasa yenye unafikiria?
That's the point.
By the
How can they?
Because no, I can just take that pizza and roll something.
naonanga hizi vitu kwa movies na za producer na hizo vitu ni fake.
Kinyasa.
Not unless umenishika with evidence.
Like najua ni kitu ni fake by the way.
That is not evidence.
Oh, si evidence.
In fact, in Kenya,
Hata inaweza kuwa ni vape na si vape inakuanga legal.
Ah ah, ilikuisha
Eh?
Ni illegal.
lini?
Ilifanywa illegal.
Ni vipi ama
I thought ni shisha pekee.
no,
shisha ndo ilikuwa.
Shisha ndo walifanya illegal.
Illegal.
Bado vape
No, okay, na sasa huyu mse ni content creator, si ndio?
Vape bado haina shida.
yeah.
Ama tunaweza mweka ni comedian, ni content creator ama ni
So
Unajua siku
nini?
Mse alimake vida akatrend.
hizi hauwezi jua. Unajua TikToker na dancer hizo ni vitu mbili tofauti.
By the way, TikToker na dancer ni nini?
TikTok hata saizi unaweza weka video yoyote. Nimeona wasee wakiweka video zingine ziko funny funny hapo na bado wanapata views.
Yeah, ukweli.
Hapana, anatafuta unga yake.
Na hata original si yake nini?
Anaweza kuambia sizo venye unafikiria.
So mse unaweza mrank wapi huyo?
ako na video ingine ama ni ya kwanza?
Kimonjo. Ako na ma videos kadhaa.
Ndio tu. Kana zingine sijacheki.
Na sasa ako na following by the way. Mse ana grow daily.
Manze, hadi niliona kuna nini kuna 31, I think 31 likes huko, 31K likes huko.
Okay, like mse like say.
I think as a content creator, everybody kuna ile time inafikanga unagonga hiyo ni kama jackpot.
Munju. Wewe. Ngoja.
Climax. Like climax yako unajua
Climax.
Siku hizi wanaita smoke.
Top
Like umepata smoke.
good.
Umepata smoke.
So unakumbuka, remember this guy by the name
Yeah.
Sio nipe mami yake ni Munju.
are you gay?
Kimonjo
Munju.
Are you gay?
Anasema unipe manzi yako ni Munju. Nyama ya mpea kikis.
Mwanaume anakuwa na demu
Mumunjurulie.
Ni kumunju.
aje wewe? Mwanaume anakuwa na demu aje?
Ati unakuwa na are you gay?
Kwanza roho ya kupenda unatoa wapi?
What are you?
Tuambie saa hii.
Hebu tuambie.
Roho ya kupenda unatoa wapi kwanza? Mwanaume anatoa roho, in fact roho unatoa wapi?
Utaro wapi?
Kitu hufai kukuwa nayo ni roho. Mwanaume hufai kukuwa na roho.
Mwanaume roho usikuwe na roho. Roho unapeleka wapi?
Kwani naishi na kina nani wana? Hamfai kuwa na roho. Hebu shika your left.
So like unaona ile hiyo issue ya smoke, I think ni unakumbuka this kagal wa Utawezana.
Bado yangu iko.
Aziad.
Aziad.
Covid.
Azia manze
Like smoke yako smoke ikikukujia tu
Ikikama imekama.
ishafika man.
ishafika. Juu ikiamka ikikupoint hivi. Wewe una issue like even with nonsense tu. Yeah, so
Aziana senior.
So mse on like una expect okay, Aziad at least tuliona saa yako kwa radio nini.
Lakini at least Aziad ali by the way, that's the point.
So mse anaweza enda wapi na kupiga kimonjo ma Like okay, ni brand gani naweza taka?
Nafika tu content yake iishe.
Like ni brand gani sama kama uko na we msee useme unauza viatu, unauza nini?
Eh, juu.
Ile content yake.
Like ni brand gani unaweza taka i advertise na msee wa
Haiwezi.
Maybe nini?
unaweza kupiga na
Kiss condom.
Manze.
Wewe
naweza kupiga mamiti.
Naweza kupiga mami.
Red Bull gives you wings.
So manze, ile kitu tunasema aje? Sasa kufanya content, hata kama ni TikTok, fanya content unajua mahali itakupeleka.
Yeah. Exactly manze. By the way, hebu ongelesha by the way upcoming. Joto nafikiria sa. By the way, kama saa hii nimekaa kunotice kitu kama haina tu kangwati hivi tu bad manners hivi hai trend.
Manze, msichana ataka hatuwezi vice, hatuwezi like hapo.
Like saa hii kitu lazima ni hata saa hii ukitaka kushoot video
Wewe unaweza like.
Mimi una like kitu haina vice kwa nini?
Unaweza like aje?
si hata ukitaka like hata video yako itrend, leta dem amevaa ka kitu nini hivi ama ikuwe
Bana, kitu chelicheli.
Na kitu kidogo atingishe.
spanking ama yeah, tingisha na nini. Like how do you feel manze, like sahi content yote imekuwa sexualized manze, like tuenda tu hapo upige wasee talk, uambie wasee kitu ina make sense.
Ah, poko baju.
Hiyo hata view. Leta tu dem man, like amevaa nini nini hivi. Hii inapiga 80K views.
I think it's our trend venye tulijifanya like mimi sina ubaya, watu wa Gengetone msinikujie, but realistically wacha tuongee sasa.
Tuko hapa watu wa Gengetone.
Kwa Gengetone toa ngwai na toa ngwati.
Yeah.
Gengetone ilikuwa inaongea kuhusu nini?
Content ni unabaki na beats.
Natoa kushuru.
Unabaki na beats peke yake. Na mimi sina ubaya, naongea tu kweli. Gengetone toa ngwati na utoe ngwai. Mimi sisikiangi content nyingine kwa Gengetone.
Eh, Gengetone niko na content.
Yaani ingine isipokuwa ngwai na ngwati.
Wewe umeanguka nayo wewe.
Kuna umri alikuwa anaitwa Wandelo.
Wewe umeanguka nayo.
Ulikuwa unajua the only Wandelo? Au huyo mmoja alikuwa na content.
Hello.
Ni very few ukiziangalia ni very few.
Eh, very few hata kama.
So I think ni venye wa Kenya like tumesexualize everything.
Yeah, by the way.
Kama sio sex, sio sex ni drugs like
Okay na sure.
Lakini sinafaa ikuwe hivyo.
eh?
Sinafaa ikuwe hivyo.
Wewe ni poko virgin.
That's unapata kama sasa hivi ya ukiangalia sasa hivi
Wewe ni virgin unaitisha ngwati.
You are a virgin hoe.
brand nyingi, brand nyingi sasa hii.
You are virgin.
Sasa kitu huwezi fanya nini?
So sarcastic.
Brand content tunafanya kuna brand huwezi pewa hapo.
Virgin hoe. Why you talking? Why?
Sasa unapata sasa wale wasetua mapema kina Oga Obinna, kina DJ Shiti ndio tu wanapata hizi ma brands nini like kali kali juu hao maseleb wameletwa na nini na TikTok,
Eh, shit.
Na TikTok, yeah.
wote tu ni content chafu.
Umesahau huyo msanii mwingine.
Nani?
Ule Steve Simple Boy.
Yes.
No, Steve Simple Boy ako na content.
Mzee wa matulinga.
You know, I thought Steve Simple Boy was a joke, but one day nikakaa tu nikasikia tu ngoma zake hivi
Same say brand yake ni safi, is a clean.
Nah, this man is a joke.
hivi. That guy ako na some music yake iko na content.
Ngoma gani hiyo? Unajua
Ah,
Vijana,
Like unaona ukisikiza ukiwa sober.
this guy is a joke. Lakini mi nasema from a point of kumpenda. This guy is a joke. Like tu naingia hapo tu nikitaka kucheka tu kiwa mambo zako tu.
manze unatuletea Steve.
Unaona ni mtamu
Alafu nikuulize, mbona una buy bundles for entertainment?
Exactly.
Yeah.
Saa hii msee yote anauza, acha mainstream media akina Citizen waita akina GT, akina GT.
kweli. Ni tuna nice. Walete vitu serious.
Wale wasee wa kitambo wenye wanafanya mambo ya respect.
Online. Kweli.
Ukiingia TikTok saa hii ni
Online tunyonge.
Anasema mambo ya respect.
ukiwa na following unauza.
Online sahi.
Ukiwa na following, kwani msee ana watch hii video yako mbaya, si bado anabuy shoes, anabuy viatu nini, all those things.
Kweli. But okay, mi kitu na feel sahi ni okay, tuna risk na nani manze, like tuna risk na nani?
Manze, but itafika pale hata brand ziache kupeana kazi. Juu saa kuna brand haiwezi peana kwa.
Sure. Sai job in the next sema kama 10 to 15 years sisi ni wazazi. Watoto wetu wata consume content gani? Like kama sasa unajua nikiingia kwa Mkuru nitalearn tu vitu tuwili tutatu. Then niingie kwa msee fulani hapa ani entertain.
Ah, stori za jaba hapo hivyo zinakuanga mingi.
Sasa sisi manzeno nani atatu nani tutalearn kwa nani?
what I think
Watoto wetu
Unajua kijana anaitwa Mkewa pale
one thing
Awe, hebu gojeni.
TikTok.
Kwani nyinyi mna plan kukua haraka? We still children Hizo ni miaka kidogo.
tumesema 10 to 15 years.
15 years from now ni kesho tu. Si unaona vile?
siweke 50 bana.
Weka ama
50.
I love your confidence.
30 bana.
Yeah. In the next 50 to that
Weka 30. Wewe mnataka kuoa haraka. We still children ama niaje bo?
Kwani sio uko miaka ngapi?
Sasa ni wa 22.
We children.
Eh, manze.
Plus 15?
Plus 15 hiyo ni around 30.
37.
Huyu ni baby boy.
37.
Hata hajamaliza kunyonya, hata kitovu haijakauka.
37. Tunaona. We still children bwana.
What I think is that one of the reason watu wanaona kama Gen Z waona like content yenye inaweza tumika kwa brand something or content that is educating, I think in this generation ya ma Gen Z.
Jamani.
Like not Gen Z, sorry, TikTok. Watu wenye wame grow through TikTok. Not everybody, but hao wenye wame grow through. Unajua TikTok ku get a like ni I just need to scroll. I don't even have to listen to anything.
Exactly.
Eh?
Yeah.
But
Nisha like.
Unapea like unataka kurecommend kitu kama hiyo. But if you go to like YouTube, Focus, even focusing on the market niche ya Kenya.
Yeah.
If you go to YouTube, when these people that create short videos and long videos, utapata watu wako na content. I think ni watu wa TikTok wana depend on hao watu wa hii ni kama mpita njia, hao watu wa haraka haraka.
Haraka.
Wako after views na nini, likes
By the way,
So if it is stripping, you just strip ili mtu akikuja akiona
views.
ta ta
lakini
Na tap.
Okay, Prince, niko na swali.
ta ta.
Okay, for example, okay, huwezi dance ukiwa decent na upate likes, like udance umevaa fiti na upate likes.
Yeah. Unaweza, lakini it will take time.
Na pia
Time.
inategemea na meaning yake ya decent. Unajua pia mimi naweza sema a short cut and some zenye zinatoa hivi ni decent kwangu.
Ah, kuna zenye una viewing tu hivi manze, like unaona, to be honest hapo, like
Unaona? Inategemea, kila mtu ako na decency yake.
Lakini decent anamaanisha kitu unaweza peleka nyumbani kwa mzazi.
Exactly.
Kwanza mshaanza kupeleka na wazazi.
What I think is that people
Nyinyi mnakimbia syllabus inasonga bwana.
Si nimekukutia just
Mna rush.
Shaanza kupeleka na kwa wazazi.
meaning ya decent. Unajua decent inaweza kuwa ni miniskirt kwa watu wengine.
Sawa basi. Kuna hii mbogi fulani manze imekaa up manze, like iko na pressure. Sio anasema chorea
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 chorea.
chorea.
chorea. Mzee, mimi nasikia wako fit tu like chorea chorea, wewe usiniambie usituletee chorea chorea like simple words.
Sasa tupei pressure man, like ati nini? Okay, hebu niambie favorite line yao like yenye. Kuna mimi nilisikia ati kuna boy nilisikia akisema ati naingia kwa ploti mnaanza kuanua nguo.
Ngo
Kwani nakaa mwezi?
chorea chorea.
Chorea chorea. Like okay, hiyo ni pia ni content ama ni ni content?
Ni content, obvious, ni content. Ilianza tu na two kids, then ika step up to the watu wako na nini hizo machannel zao, sio wakachukua wakaingia chorea chorea ikakuwa
Man. Chorea. So chorea chorea ni nini, like chorea chorea? Unajua tunasikia tu chorea chorea.
Oh, chorea chorea ni street language, yani we tulia, yani we izia tu,
Easy manze, easy.
Yeah, tulia.
Acha story mingi.
we medi, we wacha story mo.
So wana focus na nini?
So ukikuja
Like wana focus na nini hawa wasee?
Lakini ukiwaona ficha simu tu. Hapana chorea.
Manze hata wewe unachorea.
Unajua hata nimeona hadi dem ako na
Utachorea.
Unachorea.
ball man. Kuna dem nimeona ako na ball, lakini watu wako na mistari. Though at some point na feel hawa watu ni kama wanaangalia memes
So then
Then wanaje.
then wanakaa mko nini.
wanakuja hapo hivyo wachee.
So, like kuna ka creativity naona tu hapo manze, si original.
Haiwezi, si yako. Hiyo si yako.
Hii si yako manze, hii si yako.
Naweza kuangalia hivi ni kwa uongo pako bwana.
Hiyo si
Haiwezi,
Niambie haiwezi.
original.
haiwezi.
Haiwezi.
Lakini kitu muhimu ni ati labda wanajaribu tu, kila mtu anafanya kujituma.
Ni kujituma tu, ni kutafuta unga by the way. Na kuna kitu kwa kaka na wasee wa ghetto man.
wakijituma
Like wana wakijituma. Pia kuna wasee huitwa Vulai, sijui Vulai.
Mambo vulai.
Mambo Vulai, wasee wa ghetto huingia live hapo kuomba ma gifts na nini na nini.
Just sijacheki.
na bado
Sipatangi content ya wasee wa ghetto sana.
Hujaitanga Vulai, Vulai, Vulai.
Sipatangi hiyo content sana.
Hapendi stories za ghetto yani.
Upendi stories za nini?
Sipendangi hiyo story.
Rich niggas hapa hivi
But hasa uko wario,
Si rich
hawapenda.
wase ni wario, wase ni
nigga, si.
Hapendi stories za
wario.
Unajua kuna mtu upige kona mpatane na mtu ako na pet koka 20.
ghetto, si ndio?
yeah.
Ah, una
Unangoja nini? Ah,
Unaona?
step.
Morife.
Una step.
Mbio sana.
Moriferan.
Unaona tu kutoko hapo mbio mbio.
Definitely kwa sasa ni nini ingine unakuja hapo?
Unaona kuna kitu kingine?
Nimepatana na wewe kwa kona tuko wawili ama maybe kuna mwenzako nyuma yako.
Hapo ndo uko choo mbaya.
Ha?
Exactly.
Hapo uko choo mbaya.
Na kuna designer ya kuangalia hivi.
Lakini pia unaweza ona nyama na uache.
But wase wanakaa wezi.
Uliza tu.
But pia kuna dem hapo hapa kwa hiyo chorea chorea man, like dem fulani.
Ule mwenye akona bola.
Kuna mwingine light skin hapa manze.
Wewe acha kukrashia mademo wenyewe wewe.
Nimekumark. Nimekumark. Nimekumark.
Mwalimu Pinto amekuma.
Nimekumark.
Utapatana na wao kwa kona,
But
Nimekumark.
utawaambia vizuri unataka nini.
Nitaku
me I think Kenya, sijui kama like Kenyans have been frustrated by everyone, government, everything, so they make a joke out of everything to avoid depression.
Exactly.
Sasa
We chorea chorea.
Me I think psychological ukifikiria hii kitu ni kama watu wanajaribu kuhide their pain in form of jokes. So like ndio maana unapata the government is doing something but people are making jokes out of it because ukifocus na hiyo kitu imefanyika, ukikuwa serious na hiyo kitu, utajipata uko depressed.
Exactly.
Manze.
So Kenyans have turned out like wana turn out everything as a joke. Kitu ikitokea wana turn to a joke na ni kuhide the pain.
Nataka to make fun of it.
Hiyo like literally ukiangalia watu wanaumia ni venye tu wana hide the pain into jokes.
Sasa hii lazima tunaumia.
Alafu okay, naweza uliza swali manze, how do you feel about the large number of rising content creators manze? Like sahi Kenya kila mtu anataka kukua.
Content creator.
Sisi involved wengine kila mtu ana feel.
Kuna wengine sasa hii wanafikiria kwanza.
Kwanza Job Mo hapa hivi.
Like actually sahi kuna
Yeah.
Huyu ndio CEO.
time okay, nimeenda
Sasa kila mtu
Kujituma.
kupeana talk.
Kujituma mambo ya town.
Kujituma.
Kuna time nimeenda kupeana talk kwa JSS. Like kwa wanamaliza hii ndo waingie sasa hiyo simu ya nini.
Yeah.
Unamuuliza kila mtu, nataka kuwa interviewer, nataka kuwa dancer, nataka kuwa comedian, I want to be an actor, I want to be a nini. Like Ukisikiza out of a class of 60, less than 10 ndio wanasema lawyer, engineer, nini.
Wanaenda career.
Ni
Hawa wote wanasema okay, mna feel aje guys?
from a point of formality, I think shule nayo pia imetufail, system imetufail.
Imetufuck up.
Unacheki, imetufuck up na kuna mtu, speaking from an experience, kuna mtu ako na ka A minus fulani kake pale hivi, ka B plus, lakini hana shit, amemaliza chuo, ametafuta, amechama mzee.
Kweli. Kweli. Hiyo nayo ni kweli. Yeah.
Yeah.
Sasa unashangaa ni aje classmate wako hata hakuenda kole, mlimaliza pamoja, lifestyle yake sahii unaona akitoka from city to city, eh?
Manze.
Wacha nikukati kidogo.
Eh, anapiga mapizza.
Bedhe kuna sound imekuwa ikitrend. Ati ule boy alikuwa analala sijui kwa nini sasa ana drive sijui.
Sikia.
Umesikiza hiyo sound
Nimesikia
Yeah.
ina trend TikTok
ina trend.
Nimesikia.
sana manze.
Yeah.
Nimesikia.
Sasa unacheki mtu kama huyu, alafu classmate wake alishia uni kitu kama KU, UICU.
Ni kweli.
Watu wamesoma, wamemaliza, lakini huyu msee amerudi wapi? Nyumbani, ana shit, anategemea wazazi. System imetufail.
On that, I think like the government, even I have a problem even how the government is placing students into some courses. The market is already flooded. Why are you taking more people? Unataka watu wengi wakasome the same course?
Watu
Watu wame
Ongea kuhusu education. Ongea kuhusu
education
Education by the way.
in terms of education,
na IT.
That's education.
Wale vijana wa education.
like for example, right now, within a few years, the government is going to fire some people, even in JSS, and still unachukua watu waende wasome the same course.
Manze.
Why are you, in short, ni kama unatumia pesa ya wazazi tu. Mbona unataka mtu amisuse pesa ya wazazi?
Exactly. By the way, I think sahi education sahi it's an earning kwa gava. Like wanachukua education kama ni a source of income.
Yeah.
Ukiangalia kama sahi per year gava huhire walimu wangapi? Na uangalie hiyo year out of the sijui 40 something universities wamegraduate watu wangapi hivi, ama ni wangapi pia wameenroll kwa hiyo nini?
Nani wamegraduate? How many? Yeah.
But
And on the same, I think the reason even most of the hao watoto wadogo wanataka kuchukua hizo nini. For example, kama headline kwa media ni maandamano. Sijui teachers are striking, doctors are doing this.
exactly. Yeah. News everywhere.
These are like everybody is striking. Why? Unajua like kitambo, when we were growing up, sisi ungetuchizia because the media iko imespread hivyo sana.
Yeah.
Manze.
But the Gen Zs ni watu wanafungulia TV, they know how to scroll TikTok, wanajua what is trending and wako na knowledge, they understand.
Wako na hadi na simu.
Exactly. They know.
Unajua si watu wa kubeba ujinga na kuja kupewa porojo. So wanaona like madaktari wanaoma sababu ya mshahara. So anaona niende nisome that thing yenye alafu anaona hapa Obinna hapa ana drive tu ni yake nini.
Kitu nitaenda kugoma mbele hivi. Obinna
Yeah.
Anaona Njugush.
Anasema ni
kidogo kidogo
So anasema
ako na Obinna show.
amenunua Range Rover.
exactly, na hajaajiriwa na anybody.
Anakwambia ni Obinna show.
So anasema wacha niingie hapa kwa content creation, kama wa jamaa wamejiajiri wenyewe wanajilipa rather than kudepend on hao watu wenye wako kwa salary na wanaumia every day.
Kweli. Anaona kuna nini
So we blame the system because it is the one that is demoralizing our kids to wanafeel kwenda kwa nini, kwenda kusomea those courses because they know hata wakigraduate hakuna nini, hakuna kazi.
Lakini hawa watu wazee wako kwa offices wa retire, man.
Good.
Hiyo ndio shida.
Nilikuwa na hiyo idea ya okay, Kenya inafaa iamue.
I think
Okay, hii ni personal view. Iweke 45.
Hiyo si personal view sasa. Tuongeze ikuwe 50, tukue tu kwa wawili kwa hiyo view sasa.
50, yeah. 50.
50
50
Juu sawa
50.
uende nyumbani.
Like unaona, yeah, wewe ondokea tu manze.
ukifika 50 wewe retire. Either ingia kwa politics ama fanya kitu kingine.
Exactly. Invest. Unaona the issue ni gava inasema sisi umemaliza campus na 23 24 ujiajiri, capital hauna. Hauna ni. But huyu msee mwenye ameajiriwa for 10 years na nini, msee amesave.
Man, 15 20 years. Huyo ako na pesa.
Anaweza enda anze ka kibanda hata kama ni ya nini.
Ajiajiri sasa.
Sasa hata wewe ukiambiwa uanze kibanda unashangaa naanza wapi? Naanza nini?
Umesikia saizi wanaanza kusema aje ati financial bill ilikuwa na hiyo pesa mnaitisha nyinyi kama walimu. Financial bill ilikuwa na hiyo pesa yenyewe mnaitisha.
Wacha kutupima, sisi sio wajinga.
Si wajinga, ni financial bill.
We have been exposed on the same on
So wanataka kurudisha finance bill.
Wajinga waliisha.
Sasa si wanasema hivyo.
Wajinga waliisha mapema.
Venye ilikataliwa ile ya financial bill ya last year ndo bado it's ongoing. Hiyo ndo inatumika, ndo
Oh, ile 2023.
Lucy,
inatumika until ya 2024 ikuwa enacted.
nikirudi hapo kwa hiyo point yenu, unapata like even one of the reasons I agree with that retirement age ishukishwe, look at the life expectancy ya Kenya.
Si ni hiyo 60 tu.
If life expectancy was 100, I would agree with 65.
Yeah, exactly.
But right now, how many people wanagonga 100?
But sasa imepungua.
Sasa ilipunguzwa ikakuwa 60.
Hata saa hii ni 60 man.
Very
Just imagine you are retiring at 60, so the government inataka tu kula pesa ya watu because ukiretire na 65, that means government inakulipa miaka 2 na
Saa hii ni 60. Exactly. Exactly.
miaka
wewe unajituma unaenda utaji nyingine huko.
Unaenda. Ushaendanga.
So
Watu ni wajanja, watu si wajinga bwana.
then look at this point, like mnasomesha watu. Right now pressure is mounting on the youth. Sijui vijana wameingilia pombe, sijui vijana hawataki kuoa. How do you expect a person to marry at 25 Amemaliza shule, amekaa miaka 4 nje, hajapata kazi.
Yes, man.
Hajapata kazi.
Maisha yenyewe inamlemea huko.
Kwa nini unataka niteseke na bibi?
Unataka jamaa aolewe aende wapi? Aoe
Nilete mtoto
Ni kweli.
aende wapi?
ateseke.
Exactly. Like responsibility mingi, hakuna pesa.
Responsibilities zinakuwa mingi. Unapata boy child anaanza kujinyonga.
Exactly.
Does the pressure increase or
Recess.
So the government, some of these problems the government ina create.
Recess.
But I think one of the problems is kwamba we have people who are, sitaki kuita ancient, like wa zamani wanatumia mentality ya
Wallahi.
Wako archaic.
zamani kufikiria in a
Exactly.
Manze,
In this way.
world that is changing.
na tuko in a new world.
They need to understand that the world is changing.
Actually, hivyo ndo iko. Actually, hivyo ndo iko. That's what they us.
Everybody is educated. Everybody anajua what is happening. Like si ile kitambo ya ignorance, sio ile wakati ya ignorance. Ignorance hii imepigwa, everybody ako aware. And within the time, within the years to come, I think everybody atakuwa anaweza kuquote even the constitution itself, because when problems come, people become creative to understand more about so that they can be aware to solve their own problems.
Manze
Sure.
So even the leaders wenye wanakuja hapa, even the leaders wenye wanakuja, I think they need to be smart upstairs. But the problem is that sisi wenye tumesoma, we are the most stupid people, because Gen Z walikuwa wanaandamana hapa because of the status of the economy, the finance bill and a lot of things, eh? But wakati mtu wetu aliwekwa hapo, alisema achaneni, peeni jamaa time. Why? Because mtu wetu amefanya nini?
Imeingia.
Amewekwa hapo. So who do you blame? Who do you blame? Is it the ignorance? Should we be blamed? Should the leaders be blamed? Nani anafaa kublamiwa hapo?
leaders hapo.
It is everybody.
Yeah, to blame to leaders. To blame to leaders.
Mtu wenu akiwekwa hapo unaacha complain.
Ruto must go.
Noma.
Ishamaliza bwana.
Ati mumpe time.
The time which time
Time ya kufanya nini?
Niliona
akuja kuniambia nimetenga nini? Hata mimi nimetenga wakati wa girlfriend bwana.
Hizi 2 months hii time maandamano ilikuwa imeshika.
tutaweka.
Buda na kama hapa anaanza kutuambia ati in how many days kazi mtaani itakuwa isharudi.
Sana tenga shit gani?
Umeona wapi imerudi?
Wapi?
Hakuna kazi mtaani.
Sijui. But jana ndo walikuwa wanaenda kuandikisha kwa their chiefs wenye wanataka hiyo kazi mtaani, but bado haijaanza.
Hakuna kazi mtaani like hiyo ya nini hiyo, okay, ni wewe najua unaongelea macha. Na hiyo hata si ya nini, ni hii ya Wavinya inaitwa sijui clean up something.
Ehe, ndo hiyo.
Hiyo si ya Ruto, hiyo ni ya Wavinya.
Solo.
Hiyo ni ya Wavinya, ni account amesema sijui ana employ
Ni account.
Manze, Wavinya hawa.
wase za umoja.
Big up, big up.
Machakos Girls.
Tunakuchukia lakini bado tunakupenda.
Yeah. Mpaka deputy ni madam ama ni
Sijui hadi. Mimi sijai. But najua tu governor, senator, women rep wote ni Machakos Girls.
yeah.
Nimesikia umesema tumetenga.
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 Hebu tuende hapo kwa kutenga sasa.
Tutaweka.
Tutaweka.
Tutazindua.
Tutaweka mikakati.
Tumezindua.
Sijui kama umesikia huyu previously.
Previously on.
Vampire Diaries.
Previously.
Exactly. Hata nilikuwa hapo. But hey, guys, at the Vampire
Watu wametenga.
Vampire Diaries.
Diaries, Morara Kebaso.
Na hii si movie. Hii si ile movie ya Vampire Diaries.
Like, this guy is doing
Hiyo
Wanadhani ni hiyo movie.
amazing.
amekataa, amesema yeah, sure.
This guy is doing amazing, by the way.
Nilishtuka sana kusikia ni lawyer. Sikuwa najua ni lawyer manze.
Hey, he's a lawyer.
Mimi nilikuwa
Ni lawyer.
I thought manze, I thought it's just someone
nafikiria is just a teacher ama yeah.
And then it turns up mtu ako na degree ya law.
from nowhere.
Mse akianza mimi nilimnotice na wasi walikuwa wanamdiscourage sana, sijui ati wewe una imitate Ruto pale hivi nini.
Akiwa juu ya V8, akiwa juu ya V8, ile time ya 88.
But ukiangalia comment section yake kama video za last month ni negative.
Yeah.
But saa hii manze, si tuko na wewe, tuko na nini, inatufunza kitu manze.
Ma positive.
Like you have to do it and do it until umewa prove this is what I'm doing by the way, umewa prove wrong.
Keep going. Wrong.
Lakini iko fit, mimi naona anafanya stuff fit.
Msana niliona jana amepaste.
Unajua watu kama hao ndo
Jana amepaste namba pale nini, pale X, akasema if you want to support me ndo hii namba yangu, but you don't have to.
You don't have to.
But if you feel you have to, it's a choice.
It's a choice.
Na wasee wamechangamka man.
Lakini mimi naona ako fiti. Kwanza kuna stadium, I think ilikuwa ya Street. I think kuna ya street iko huko Nyanza.
Yeah.
Ishapandwa mahindi na maharagwe.
Well, ilikuwa ni nini?
Ilikuwa wapi?
Eldoret.
Ilikuwa Eldoret.
Eldoret kuna sasa airport na sasa kuna hiyo airstrip.
Ni ilikuwa Eldoret by the way.
Eldoret, imepandwa mbosho.
Kuna hiyo na maharagwe waliona
wameshapanda marage. Kwa nini?
Juzi alikuwa hapa nini?
kwa ya
Hapa inaitwa ni hii county next hapa ni Makueni manze, like
Makueni hapa stadium
oh, huko Makueni.
Makueni hii stadium fulani hapo man.
huko.
Stadium for the last 10 years hata hakuna tuna notice imefanywa. But that guy is doing ana sanitize.
I think one of the things that now that Kebaso has started something, I think our IT guys huko, we need to come up with a system like a website.
Yeah.
Na hiyo website kwa like we take photos of the projects. Jamaa amekuja kuja ku launch project, tupige picha venye imeanza.
Amesema atafanya.
Maybe after every week Unapiga picha hiyo post, unaenda una upload hapo.
Ukipitia hapo unapiga picha
So that ukikuja kutuambia within the next 10 years, sijui when I was there I did this.
Picha, progress, tuone progress. Yeah.
We just go to the website, tunasema, ulisema within the next year, past 10 years umefanya nini?
Sahi.
Ah, tuna click, that is the site.
But ni idea fiti.
Sawa. Eh?
Yeah.
Tuna scroll picha tu. We scroll and see and see
Tunaona
Hiyo ndio inaitwa
what
weeks ago.
accountability.
progress. That is what will bring
Aha, hiyo ni accountability.
Accountability.
accountability in projects because ni venye tu Kebaso ameguzia kadhaa. I know there are so many, but mkitengeneza website, everybody anasema in our community ndio hii picha tumepiga, ililaunchiwa at this date.
A lot.
Now it is 5 years from, it is maybe one month imepita, napigia picha naonyesha this is the progress that has taken place
Alikuja hii akiwa
Sure.
here. One year mnapiga picha so that we can know what is going on.
Wacha waseme contractor ni nani, asikuwe ni MP ndio tena contractor.
Na in fact, exactly.
kwanza, si ndio wanakuwa contractor?
Wakuwe open manze.
Si ndio wanakuwa, kwani kuna contractor wengine?
Na hapo unaona hapo kwa accountability.
Ah, ndio contractor huyu kwa hizo nini
Unaona hapo kwa accountability. Maybe even if wakitengeneza system kama hiyo, ukipiga picha, si already contractor ameandikwa hapo.
Yeah.
Tuandikie jina ya contractor.
Ni nani
hapo,
If a contractor has within one year imeisha na hata project haijafika 50%, then we don't want to hear that contractor being given another job
na nani? Haja hakuna kitu amefanya.
another
Yeah.
by the government
project, another.
But then it's
Kwa nini
because he is failing to deliver.
it's our nini?
umrudishie contract na alishindwa
It's our time now tukue.
Exactly.
kumaliza ile?
No, hapa kuna kuangalia tu opposition ama nini.
Hapa yeah.
Ni sisi wa Kenya tuchukue hiyo accountability ya gava. Like sisi ndio tunaimonitor.
Exactly.
Juzi project iko hapa Japan.
Citizens wachukua accountability.
Sasa tushajua exactly man.
Yeah. Right now sisi nimesema, nimekwambia sasa kila mtu ni mjanja, kila mtu ako na smartphone.
Sasa wajinga wameisha.
Sasa wajinga wameisha.
Hadi kwa kijiji.
Hadi kwa kijiji.
Hadi kwa
Wanajua social media ni nini inaendelea.
Ukisikia mtu akisema kitu mbaya walifanya ni kutusomesha.
wanajua vitu zina trend. Free education.
Wani manzi.
Hapo ndo waliko. Hapo mliuma nje.
Hapo ndipo walikuwa. Kutoka watusome hapo ndipo walikosea.
Hapo mlikosea.
I think with that system, ili unajua mama mboga anakuja naambiwa nimefanya somewhere. Ili ukikuja kuambia mama mboga, na sisi tunakuja hapa tuna haya malori, tunakuja na mascreen.
Naangalia.
Tunakuja.
Exactly.
Amekwambia alifanya. Tuna display hapo,
Hajafanya ndo hii.
Ndio hii
tunakwambia one year ago ilikuwa hivi. Ah, scroll down chenye amefanya within that year.
Ndo hii.
Mama mboga hata yeye aone evidence, ajue hakuna kitu imefanyika, wache kutupea stories za jaba huko.
Hakuna kitu inafanyika. Mafundi wanaingia site ni starehe tu kupiga stori za mkuru hapo.
Tuache kutoa stories za jaba tuna project hapo.
za jaba man.
Lakini si umeona hata tumetenga ameacha kulaunch project, ametulia kwa
Stori za ajabu.
Kebaso ametulia.
Unaona manze.
Nimetenga,
Anaona siku nzuri.
Kebaso amefanya bana watu wachangamke.
nimeweka mikakati,
But Gen Z walileta effect, umeona?
Hope tu.
Gen Z waliambia watu like it's your
Yeah, Gen Z wame make big impact.
By the
Yeah.
voice, it's your voice.
way, niliambia wase Ruto
Ukiteseka kichini chini na usiseme, usiongee.
ndo naumia.
kitu wako like kitu wako amepangia ni Gen Z. Gen Z ilitoka from nowhere.
Ni kweli. Hakuwa ready for us.
Yeah.
Hii ndio ile project yako ati unajua sasa lazima apange vitu zitamsumbua.
Impromptu.
Ah, hii haikuwa kwa project yake. Ilitoka from nowhere na wase wakatokea.
Yenyewe. Hakuwa ready for this. Hakuwa ready.
Na one thing I know is that unajua Gen Z, unajua kwa maandamano ya previous, when they were going to maandamano ya ODM na baba, ilikuwa wanasema watafanya nini? Watanyamaza, but unajua Gen Z, Gen Zs are going nowhere.
Itamaliza ni ile tu ya siku mbili tatu baba atoke. Yeah.
Yeah.
Unajua hawa si watu wanakuja kuhongwa.
Tuko hapa to stay.
Na walisahau tuko idle.
We are here to stay.
We are here, we have the time.
Wamekataa kutupea kazi.
Hatuna job. Hatuna job.
Gen Z hatuna kazi and we have the time. Unaweza andamana for a whole year.
But guys, mimi niko idle vibaya sana sasa hivi.
Unaweza andamana for a whole year bana.
Ni siku tunangoja tu tuambiwe hii na hii ni hivyo.
Exactly. Tuambiwe.
So if the government ignores the youth, wazidi kuweka wazee wenzao huko tu, wacha wazidi kuweka wazee. Wakati one the egg itafika mahali ya kuhatch, I think itahatch na pressure ingine, even the president himself hata amini.
Ni kweli. By the way, love Kenya, by the way. The Kenya ina make ka trend fulani. The world
Streamline.
We are the leaders, they follow us.
ina admire. By the world ina admire.
Umeona, by the way, have you seen the vitu umeona venye other countries wame take over?
Tulianza Bangladesh, wakakaa Nigeria, sasa
Exactly. By the Gen Z movement
By the way, kutoka Kenya tuanze, wametufuata mbaya sana.
Wame
but sasa to make the matter worse ni nani wali outsmart?
Nani?
na
Bangladesh.
Bangladesh wali outsmart.
Bangladesh wakatoa jamaa wao.
Sasa walisema so kitu inawezekana.
God bless us bwana.
Kenya wameidu. Finance bill imeanguka.
We do this.
Sasa wajui Ruto tu ni mwongo man. Like imeanguka lakini haijaanguka.
But you know, the fighters of the freedom, you cannot benefit. Other countries will benefit even in front of us.
Yeah, exactly. Exactly. Kweli, kweli.
Hatuwezi, hata sisi tunajua,
Unadhani profit ni improv? Ah ah, itakaa, ita take time.
Ita take time. It's a process, by the way.
Hivi the fight of the nini, the Gen Z
It's a process.
yes to benefit sisi, ita benefit hata decade ina
inaonekana after even a year from now or two.
Hata fruits
benefit hizo the
Hata
watanini.
generation zinakuja.
itakaa.
Very sure.
Sure.
But one thing I know is that
Lakini tunataka tunapigania sasa hiyo generation yetu.
yeah.
Juu hatuwezi
Man.
Our children, yeah, our children.
kulea watoto wa
Wazazi wetu
Next generation is our children, eh?
Mimi naona huku mko na
walilemewa na sisi tuko
Lakini wazazi wetu wameweza tupeleka shule, sisi tu at least informed.
vision, mnataka kuoa, mzae.
We are informed.
wao walishindwa kudeal na Moi.
Bless you.
Yeah.
Si tutadeal na Zakayo.
So manze, tukimalizia sasa, nataka tuingie manze. Kuna mzee anatupatia pia pressure man. Like msee ni fake lawyer.
Huyu jamaa ako na birthday.
Oh, Mwenda, ule ya Mwenda, Mwenda.
Usiguze ule lawyer wetu.
Like gava inasema ni fake lawyer, yeye mwenyewe akaingia akajitetea, akawin.
Alafu juzi manze ameangusha party na akasema hiyo si nini, hiyo ni rehearsal sasa.
Niria manzi nilisikia kusema weekend saa kuna
Next week sasa ndio nini inaanza.
Alisema ni riaso na msee alikuwa anaoshwa na mache nini
sherehe.
Msi anafanya nini man?
mwenyewe.
Msi anafanya nini?
Hata wewe ndio na convoy aliingia nayo. Manzi
Majiwagon.
Mavoice na
G-Wagon, usikii ilikuwa inakaa festival.
Huyu ni nani?
ngori.
Huyu ni nani? Who is this guy?
Lakini
Eh.
unaona ukianza kugrow uliona hata watu walikuwa invited hapo ni kina nani, Mike Sonko and the likes, watu maganji, watu maula hapo.
Manzi
So unapata connection yake, circle yake, hata akisema wewe si unaweza simamia drinks, wako like, "Oh, I got you,
Wallahi inapiga.
Yeah, no problem.
bro." Unaona?
Imenikumbusha kitu Job aliniambia.
Yeah, dude wagon.
Yaani tu uko like, "Oh, wewe unataka kusimamia I got you, bro."
Job aliniambia hivi.
Hivyo tu unapata hata yeye hakuna shida ametoa.
Wallahi.
Unapata kwake tu ni kama ni business, ni profit tu hapo hivyo, na alijibamba, anamwagiwa mamache
Wallahi. Amejinice.
Lakini yeye ako na connections mbaya sana.
mbaya.
Sasa kuna stuff Job aliniambia, your network is your net worth.
Yeye ametengeneza yake. Manzi.
Eh, manze ni ile mbogi uko nayo manze ndio ina
Network.
Ndio network yako
determine success yako.
Juu saa hii inaweza enda mahali niambie kwa Vajo, wewe lipa bill.
Eh.
Vajo hawezi niambia ati mbona?
Exactly manze.
Atalipa akijua mbona.
Eh, jo. So inamaanisha circle yako manze
inasonga. Circle yako, tegemea circle yako.
Yake si sako, yake si sako.
Make sure your circle is tight. Yake ni
Yake si sako.
ni nini?
Yake ni sako squared.
Mimi niko na community kubwa.
Power 3 to power 4 power infinity.
Yeah.
Kabisa kwa circle poa manze.
Brian.
Sasa hii wiki man tuna expect angushe sherehe sasa.
Ndio kwanza, either kwanza.
Hiyo alisema hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa
Warm up.
Warm up,
rehearsal, ilikuwa ni warm up.
Warm up.
Ni kutayarisha tu kutayarisha.
warm up. We will be there.
Chukulia
Tutawashow, tutawapeleka na rada, tutawapeleka na
Tunangoja sisi manini? Sisi tunatanga ma ambulance.
wow.
Wow.
Wa
Wow. Una scroll.
kazi ni wao.
Wow.
Wow.
Wow. Eh, manze, wow.
Ukipata hivi wow.
Wow.
Eh, wow, manze tunangoja manze tuone hiyo sherehe itakuwa man kitu ataangusha. Tuko na expectation man, juu hiyo ni warm up.
Basi ni big.
Tunangoja kitu classic man.
Na Kenya mnasema hamna pesa.
Eh, pesa. Pesa.
Lakini Gen Z,
Hiyo Kenya mnasema hamna pesa.
Ni sisi ndio hatuna pesa, watu wako na pesa.
Hatuna pesa ya kununuliwa ovyo ovyo. Pesa, lakini pesa ya
unajua
Si mnajua ni broke but not poor.
Lakini si hatuna ovyo. Yeah, hiyo line.
yeah.
Ni ile msemo ukiniitisha pesa nakwambia sina.
Eh.
Then unanipata sherehe.
sina, na ukinipata nikikula nyama usini, hiyo pesa ni ya hapa.
Usiniulize, pesa ni yangu.
Yeah.
Sina ya kukupea, lakini kuna sherehe yako.
Hiyo sasa nilikuwa nimeplan ya
Ya kukupea ndo haikuwa.
kukupea ndo sikuwa nimebudgetia yani.
Ungenia haiko kwa plani yangu.
Wewe mchukue hivyo wewe
Na usikose ati kupiga sherehe ati uko na deni ya mtu.
ati unakula nyama na nakufanya.
Hapa piga sherehe. Sasa utalipa siku nyingine.
Hiyo point. Repeat again.
Hebu rudia, rudia.
Repeat.
Usikose kupiga sherehe juu uko na deni ya mtu.
Focus, focus. Eh, kweli.
Utapiga tu sherehe kila siku.
Huyu ni kama na deni ya mtu.
Sina deni ya mtu.
Mwambie direct leo ni Friday. Mwambie leo ni Friday.
Mwambie tu leo ni
Mwambie direct.
Mwambie deni next week.
Okay, hii ni Vlogs 254 Macha, wale wa mafans wa Vlog 254 tupatane pale Moments.
Leo haiwezi.
Leo jioni.
Tukujie pesa yake.
Wow. Friday 20 20.
2020 what? Leo ni date
Sawa.
leo ni 23rd.
22nd.
Yeah.
Friday 23rd leo.
22nd, 23rd.
Friday 23rd.
Oh, ni Friday 23rd.
It's Friday 23rd leo.
Nataka kusema
Wasikuje next week, wasiwatch next week alafu wakuje.
Yeah, exactly man.
Tutakuwa tumeshaenda.
Guys manze, tuna kama kumaliza podcast yetu ya leo man. Hapa tumekuwa vlog 254 manze, kama hujafurahia, kama hujacheka manze, shida ni wewe.
Wagwan, wagwan. Manze shida ni wewe.
Shida ni makosa ni wewe man.
Hebu enda kwa therapist. Therapist wako atakwambia pia yeye anataka therapist pia.
Unafaa utafute therapist man. Hii ni session.
Na naweza kuwa therapist in case mnataka.
Ah, uongo.
Niko hapa.
Okay, alafu unajua kuna therapist na kuna the rapist.
Ah, therapist.
The rapist.
Therapist.
Sawa, unafaa uambie wewe ni gani?
Yangu ni hiyo therapist.
Therapist ama the rapist.
Lakini ukikuja tunaweza ifanya, ukikuja tukua wawili tunaweza fanya the rapist.
Aha. Mtaicontrol.
Tu bila
Yo, wagwan wadau.
Moto. Moto, moto sana.
Yes.
Haya.
Na kama kuna topic ungetaka to discuss, ukitaka uko na topic
Yeah, man, this was yeah. Next time manze nataka tulete topic gani man tutaguzia.
Weka hapo kwa comment section tu hapo.
na pia ukitaka tukuhost, ukitaka kujoin our podcast Vlog 254, we can host you hapo kwa comment section.
Utatuambia hapo, yeah. Utatuambia man. Na ushare man,
Fanya hiyo kitu.
Na wasahau the more important person, subscribe, share and like.
usubscribe. Subscribe, share na comment manze.
Kwani mlikuwa mmesahau bana.
By the way, tumeanza kupanda, tunaangalia kwa analytics.
Punch.
Tunaona impressions zinapanda man, mnapenda
Panda mbaya.
So let's go.
content, mnapenda content, tutawaletea.
Lighter to the end of the tunnel.
Thank you wadau, thank you wadau.
Tutawaletea. Yeah manze, until next time. Peace out.
Adios muchacho.
Adios.
Muchacho.
Muchache.